Watu wangu wa Isiolo, wa mama na wazee, mmesikia huyo mjadala, ni kama sisi inatuhusu kama wamama. Tunaambiwa kazi yetu ni kuimba, sisi hatujielewi. Sasa naomba wamama na wazee wa Isiolo tujielewe tafadhali, tupatie wamama nafasi. Hao wenzangu wote wamekubali wamama ndio viongozi bora, na asanti sana Kanori, hata umesema wamama wapewe kura. Kwa hivyo kama hata wazee wa Nairobi ambao wenyewe kwao kuko na elimu, mwenye kuelewa mambo ya elimu ni mama, na mimi naelewa, na ndio kila wakati kwa maredio, kwa TV nimesema chenye nitapatia kipaumbele ni elimu, elimu bora. Tulete university, tupeleke watoto wetu TVET schools, si popularizing mimi mwenyewe na maneno ya handout. Tupeleke watoto shule, ile pesa iko, tukuwe na mikakati. Tukipata hiyo CDF inapangiwa ward kwa ward. Mimi mwenyewe nitakuwa na visit kila ward, kila ward mara moja kwa mwezi. Tunakaa chini, tunaangalia zile ajenda zetu, tunaona, kwa sababu nyi wenyewe ndio mnajua ni nani ambaye anastahili apewe hiyo bursary. Mtachagua through makanisa, through misikiti, mulete the true kids, kwa sababu ile mwenzangu anasema kunasemekana it is free education. Hakuna hata saizi ni wengi mama, jana wengi wamenipigia simu, mtoto bado enda, watoto wamefukuzwa. Hatutaki mambo kama hayo.
Asante.
Unajua mimi niko international, I'm connected, I've been all over the world. Kwa hivyo mimi niko na networks, si yangu itakuwa hiyo ya CDF peke yake. Tatafuta hela kutoka other areas, na lazima tuboreshe elimu yetu pia na security yetu ya Isiolo.
Asante.